Shalom, shalom, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Elisha Matayo kutoka hapa PHM Mtwivila, kanisa lilopo karibu na shule ya Viziwi hapa Mtwivila. Siku ya leo nipo na mtumishi wa Mungu hapa Stanislaus Mkadange, anayo mambo mengi ya kushare na sisi tuweze kujifunza katika historia ya maisha yake kabla ya kumpokea Kristo na baada ya kumpokea Kristo. Ninaamini utabarikiwa na ushuhuda huu na utakujenga katika maisha yako. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Break every chain, break every chain.
Naam, kama nilivyokwisha kusema mpenzi mtazamaji, tuko hapa na mtumishi wa Mungu ambaye anapenda kushare na sisi mambo makubwa ambayo Mungu amefanya katika maisha yake ili tuweze kupokea ule ujumbe ambao Mungu amefanya katika maisha yake. Atajitambulisha kwetu na tutaongea mambo mengi sana ambayo kimsingi yatakubariki na kugusa maisha yako. Karibu sana mtumishi wa Bwana, jitambulishe tuweze kufahamu. Ndio.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Stanislaus Mkadange, natokea Mkimbizi, nafahamika sana Mkimbizi, hata pia mji mzima huu wananifahamu vizuri sana, Iringa nzima wananifahamu vizuri sana.
Mji huu wa Iringa wanakufahamu. Ndio, ndio. Na una muda gani kwenye wokovu tangu umeokoka? Una muda gani?
Nina muda mfupi sana na miezi kama 4 sasa, ndio ya
Ndio. Una miezi 4. Hebu tupe historia ya maisha yako kabla ya kuokoka. Nini kilitokea kikufanya mpaka ukaamua kuchukua jukumu la kumpa Yesu maisha yako?
niliamua hivyo kwa sababu huko nyuma nikiwa na maisha ya bila Yesu nilikuwa napata shida sana.
Ndio.
Nilikuwa ni mlevi wa kupindukia.
Hii tabia ya ulevi ulianza lini?
Hii ni toka utoto. Toka utoto nikiwa nakuwa makundi hivyo, na shule niliacha kwa sababu ya pombe.
Toka utoto. Kwa sababu ya pombe.
Ya.
Kwa hiyo tangu mtoto umekuwa ukiishi katika maisha ya ulevi. Na kitu gani kingine ambacho kinakusumbua ukitoa ulevi? Tabia nyingine nyingine.
Tabia nyingine nyingine ambazo zilikuwa zikifuatia nyuma yake, ilikuwa ni sigara pia.
Sigara.
Ya.
Kwa ilikuwa pombe na sigara.
Na sigara pia. Ya.
Ya, na kingine ukitoa hivyo vitu ambavyo unajua kabisa hivi vilikuwa vinanikwamisha katika maisha yangu
Katika kunikwamisha maisha yangu, kitu kikubwa ambacho kilikuwa kikinikwamisha maisha yangu hakipo kingine zaidi ya pombe.
zaidi ya pombe.
Ya.
Kwa hiyo maisha yako mengi ulikuwa unayatumia kwenye pombe.
Ni pombe.
Je, hii ulevi uliathiri maisha yako kiwango gani? Kwa sababu tunajua kabisa ni tabia ambayo sio nzuri, tabia mbaya. Mtu anapokunywa pombe anakuwa nje na ufahamu wake, anafanya mambo ya ajabu. Unadhani imeathiri maisha yako kwa kiwango gani? Yaani kwa kiwango gani umeathirika? Maisha yako yameathirikaje?
Maisha yangu kiukweli, kipindi na kunywa yaliathirika kwa kiwango kikubwa sana. Ilifika sehemu mpaka wazazi tukawa hatuelewani kwa sababu ya pombe.
Kwa wazazi hamkuwa mnaelewana. Je, kuhusu familia yako iliathirikaje?
Familia yangu, mke wangu tuliachana kabisa.
Okay. Kwa sababu ya pombe. Watoto ambaye ndiye alibaki.
Yes, mtoto ninaye.
Je, unadhani iliathirije maisha ya mtoto wako? Ulevi wako uliathirije maisha ya mtoto wako?
Kwa kweli sitazungumzia sana hilo swala mtoto aliathirika vipi, ila tunajua kabisa yule mtoto nilimharibu.
Ulimharibu.
Nilimharibu, na uzuri uliopo ni kwamba sikuweza kumlea mimi. Baada ya hapo alilelewa na mamangu mdogo.
Okay. Kwa hiyo kwa sababu ya tabia za ulevi ulishindwa hata kumlea mtoto.
Mtoto.
Je, kuhusu maisha yako ya kiuchumi? Kuhusu maisha yako ya kiuchumi, kwa sababu ulikuwa unafanya kazi lakini ulikuwa mlevi, ulevi uliozaje kuathiri maisha yako ya kiuchumi?
Yaani mambo ni yale yale tu. Nikirudi nyuma nikisema kuhusu kuathirika kiuchumi ni kwamba mimi hela yangu ilikuwa ikipata, na sio kana kwamba sikosi pesa. Nilikuwa nikipata pesa baada ya kumaliza kazi ni baa au kilabuni. Yaani kitendo cha kuishi na hela mfukoni au kuimiliki hela mfukoni siku mbili tatu, mimi kwangu ilikuwa ni tatizo.
Haiwezekani.
Ilikuwa ni kitu kisichowezekana kabisa.
Usipokuwa na hela ulikuwa unalewaje?
Company.
Company.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukiwa na hela usipokuwa na hela pombe utakunywa.
Nitakunywa tu. Kuwa na madeni kilabuni, kuwa na madeni grocery kwangu ilikuwa ni kama ni kitu cha kawaida kabisa.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Na ulikuwa unapata unayalipa unaendelea kunywa.
Nalipa, naendelea kunywa tena.
Unadhani ulevi uliwahi kukusaidia chochote?
Natamani kulia hivi ninavyoongea mimi na wewe, sitaki hata kusikia.
Hutaki hata kusikia.
Yeah.
Kwa nini hutaki kusikia?
Wakati unafanya uliona furahia company, mnaona maisha ndo haya.
Umeniharibia.
Sasa ikawaje saizi hutaki hata kusikia?
I say, yani sitaki hata kusikia, yani kimaanisha yani nakuwa kama nilifunikwa na blanketi fulani. Sasa hivi nimefunuliwa ile blanketi naona hata yule anayeenda kunywa pombe sasa hizi namhurumia sana sana.
Unamhurumia sana.
Pombe haina maana, haina maana yoyote.
Yaani hivi labda utusaidie. Ulevi ni kiu, unasikia hamu ya pombe kama ambavyo tunasikia sisi hamu ya kunywa soda, najisikia hamu ya kula kitu fulani, chakula kizuri. Na wewe mtu mlevi anajisikia kiu au ni anajikuta tu amekunywa?
Yani sijui nielezee vipi kwa kitendo kile cha mimi ilikuwa nikiamka asubuhi, cha kwanza kabla sijala chochote hata kupiga mswaki, tunasema kutoa loki
Unatoa loki.
ya kwenye vitindi au la kana pesa nyingi zaidi grocery kunywa. Yani ile ni kama kitu fulani unakuta kama ni yani kinakulazimu lazima ufanye vile. Mimi ilikuwa kwamba zamani bila kunywa siwezi kupata usingizi. Ilikuwa inanilazimu nashindwa kulala, inanilazimu nafika namaliza kazi, nafika nyumbani saa 3 usiku nakula, lakini lazima nitoke kwenda kunywa.
Yaani unashindwa kulala.
Ilikuwa nisipo kunywa siwezi kupata usingizi kwa kweli.
Huwezi kupata usingizi.
Ilikuwa ni siwezi kupata usingizi.
Kwa lazima unywe. Kila siku unaenda kwa Mungu.
Yaani haiwezekani ipite siku bila kunywa. Ilikuwa kwangu ni marufuku. Na mpaka sasa ninapozungumza hivi nimeanza kuona vitu ambavyo kweli namshukuru Mungu.
Kuna mabadiliko unaona.
Mabadiliko ni makubwa pale nyumbani. Wale watu nikiwa ninaoishi nao pale nyumbani pia sasa, yani sizungumzi mimi, wao ndio wanaanza kusema, sasa hivi unajitahidi unarudi saa 2. Ni mwanzoni mwanzoni, sasa hivi saa 1.
Kwa sababu ulikuwa ni mtu ambaye unarudi usiku saa 8, saa 7.
Mimi nimewahi sana kurudi nyumbani saa 5, saa 6. Yaani hiyo nimewahi.
Umewahi.
Kitendo cha kulala nje ya nyumbani ni mara nyingi. Maana nilikuwa nikishazifumania mfukoni hapa kwenda mimi kulala grocery siku 3 kwangu ilikuwa ni kitu cha kawaida.
Kwa sababu watu mfululizo upo kule.
Ya, naamka na nimelewea grocery nikijisearch kuna nimeamka kuna chochote tena nahamia grocery ya pili na kunywa hivyo hivyo. Lakini ni vitu ambavyo mpaka sasa najuta.
Kwa yale maisha ambayo umewahi unakumbuka tukio gani kwenye ulevi unasema kwa kweli ile tukio lilitaka kunitoa roho?
Najuta. Najuta. Kwa kweli sikuwa na kwenye pombe sikuwa na matukio mengi, ila tu kuna tukio ambalo nikizungumzia matukio ni madogo madogo tu haya ya kuanguka.
Hebu tupe hata moja ambao unasema yani baada ya kupiga ule mweleka akili kuja kunikaa sawa, nilijuta nikasema sinywi tena.
Shalewa.
Lakini unajikuta umerudia.
Kwa kweli nimezimia kwenye pombe kuanguka si chini ya mara 3 mara 4.
Unazimia na kuzimia kabisa
Ya, wananiokota barabarani.
baada ya muda.
Ya, wananiokota barabarani na wananipeleka mpaka nyumbani. Kesho ninapata ufahamu, wembe ule ule.
Na
Wananionya yani mpaka watu inafika sehemu ninaoishi nao mle wananikasirikia kabisa. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa toka nilivyoacha. Namshukuru sana Mungu sana.
Ndio.
Yeah.
Na nini sasa kimetokea kwenye maisha yako mpaka ukachukua hatua ya kuokoka? Ilikuwaje? Safari yako ya wokovu uliingiaje kwenye maisha ya wokovu? Unajua watu wengine wanasemaga kuacha pombe unaachaje kirahisi hivyo? Yaani wewe umewezaje? Au tuseme tu historia yako pale uliachaje pombe?
Hata mimi nilikuwa nasema mtu aliyeacha pombe, sasa huyu jamaa lazima ametumia dawa. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza mimi na wewe hapa, na makundi, sio na kundi moja, na makundi mengi kwa wale jamaa zangu ambao bado wanatumia mpaka sasa hizi. Wananihoji maswali mengi sana kila kukicha. Bwana, kwani umefanyaje mwenzetu, labda ulienda kwa mganga? Na waelekeza, jamani, njooni kwa Yesu. Ah, wewe njooni huku. Lakini sasa nashukuru Mungu kadiri siku zinapozidi kuendelea kuishi, ninavyoendelea kuishi nao, wameanza kuona picha yangu mimi, wao kama wao ndio wanaanza kunisema bwana, ipo siku na sisi tutakuja, ipo siku na sisi tutakuja. Ndio hivyo, wengi wengi wanapiga chenga, lakini namshukuru Mungu.
Ndio.
Yeah.
Amen.
Yeah.
Naam. Umesema kwamba ni Yesu ndo amebadilisha maisha yako.
Yes.
Ulikuja, nani alikuleta kwa Yesu? Ilikuwaje siku unaokoka? Hebu tupe ushuhuda, uliwezaje kuokoka?
Siku ya wokovu wangu mimi ni kuna siku nilikuwa nimeenda kufanya kazi kwa mama jirani yangu, ni Selunyungu. Nilikuwa nimeenda kumfanyia kazi pale yule mama akawa akinielekeza na kunifunulia Biblia mambo ya wokovu. Wakati huo anaponielekeza mimi hapo niko tayari na event kichwani. Nikawa nikamsikiliza siku ya kwanza. Sikutilia maanani. Akaendelea kunifuatilia yule mama siku ya pili. Akanielekeza, nikaona ase. Hebu kuna roho ikasema nenda jaribu. Baada ya siku mbili tatu kunifanyia vile, nilikuwa sina kawaida ya kumaliza kazi kwa yule mama naenda kilabuni. Siku ya baada ya kunifanyia maombi siku hiyo sikwenda, nikasema ngoja nikaze. Siendi mimi huko ambako nikuzoea mnione. Akawa amenipa mwongozo, kazana kuomba. Siku ya kwanza nikawa nikiomba, siku ya pili, ya tatu, mpaka sasa hivi. Na
Uliwezaje kuomba? Nani alikufundisha kuomba?
namna ya kuomba ni rohoni tu, mwenyewe niliomba mwenyewe rohoni tu, Mungu nisaidie hivi na hivi.
Yaani ulikuwa unaomba tu Mungu nisaidie nini?
Nilikuwa naomba tu kirohoni, na baadhi ya maneno nilikuwa nikitamka mwenyewe nikiwa peke yangu ndani ya chumba. Sababu hii hali ya kukataa kunywa pombe ni mwenyewe nilikuwa sihitaki kabisa. Lakini yani kuna kipindi nilikuwa nikienda nalewa, afu baadaye naanza kujuta mwenyewe. Hivi kwa nini nimefanya hivi? Unakuta kuna kipindi nakuwa kabisa sasa ngoja niende na kunywa bia yangu hii moja tu. Na hela na moja afu naondoka. Nikifika pale mambo yanakuwa yamebadilika mpaka kuna kucha.
Mpaka kuna kucha.
Wananiokota tu na kunirudisha nyumbani. Lakini mpaka sasa namshukuru Mungu. Niko vizuri na siwezi rudi nyuma tena.
Ndio. Kwa hiyo mama yule alikushuhudia akakwambia habari za Yesu na ukaamini kuombea na unaona kabisa kuna mabadiliko kwenye maisha yako.
Alinipa yes. Mabadiliko
Vipi kuhusu marafiki, ndugu walikuwa wanakuzunguka, mliozoea kunywa nao pombe, wanaongeaje? Inawezekana kuna maneno wanaongea kwa sababu mlishakuwa kampani, wanasemaje?
kwa kweli baada ya mimi kuwatangazia kwamba mimi sasa niko upande wa pili huko na niliwaambia niko upande wa pili huko sasa hivi na nimemhitaji Kristo na ndio anayenifanyia vitu kama hivi.
Uliwatangazia? Wow.
Walio wengi hawanisemei mabaya kwa kweli, walio wengi bado wanaendelea wenzangu kunywa, lakini wana kitendo kile cha kuniona mimi jinsi ninavyozidi kubadilika siku hadi siku, wao ndio wanaozungumza, hawana baya, wanazungumza bwana safi, ni vizuri umefanya hivyo, na wengine wengi nawaombea na mimi pia. Pia na kuna baadhi ya wengine nao na nikiwa karibu nikijaribu kuwajaribisha kuwakaribisha nao tuwe tunakuja wote pamoja hapa, bado wananipiga piga chenga, lakini ipo siku najua na wenzangu walio wengi watabadilika.
Ndio.
Kwa sababu
Hamna ambao wanakushawishi tena, twende bana tukanywe?
kwa kweli wapo mpaka dakika hii.
Walikuwepo?
Wapo mpaka dakika hii ninapozungumza sasa wapo.
Wapo. Wao wanakuambia nini?
Bwana, mambo ni mengi ya vijana. Na mimi kampani yangu kubwa sijawahi kuwa na wazee. Mimi kampani yangu wote ni vijana vijana. Wananishawishi, lakini sasa kwa kweli ni sasa najitambua. Nilikuwa nimefunikwa kwenye blanketi chafu. Nimefunuliwa, nimeinuka kwenye lile blanketi, sitarudi nyuma. Wanakuja kujishawishi vipo. Tena ni vingi. Wanakuja wakinishauri, wanakuja wakinitega.
Wanakutega yani.
Wanakuwa mitego mingi tu wananifanyia. Sometimes tuko kwenye maharusi huko. Twenzetu kwenye harusi fulani, nikienda kule wanashangaa, yani kile kitendo cha mimi kuchukua maji.
Kwamba ni unachukuaje maji?
Kwenye kopo ni wewe unachukuaje maji? Yani tunakaa duara kabisa, tumetulia namna hiyo, zangu bia zimetandaa, mimi maji, juice. Yani ni kitendo ambacho hawaamini mpaka sasa. Na najua kabisa ninavyozungumza hivi na ndugu zangu, kitendo cha kuambia mimi nimeacha kunywa pombe, nadhani watakuwa walishangilia. Na mpaka sasa naona maelewano yapo makubwa.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako.
Kwenye 30% imepanda sasa hivi, 10% naona zimeongezeka hizo 110.
Yaani sio 100 tu, ni 110.
Ni 110. Kwa sababu toka nimetangaza wokovu na kufuata haya mambo ya kumjua Kristo, ninapotoka nje ya nyumba yangu Sijawahi ambiwa neno baya hata siku moja.
Kila mtu anakupenda.
Sijawahi ambiwa neno baya hata siku moja. Kila ninakotokeza napewa sifa nzuri tu. Kila ninakotokeza na mpaka siku niliporudi nyumbani nikawa naongea na wale ndugu ninaokaa nao pale nyumbani, wakasema na sio wenyewe bwana, kipindi unakunywa bwana ulikuwa unatuuzi. Ndio wanaanza kuniambia sasa, ulipokuwa unakunywa ulikuwa hivi na hivi. Ulikuwa, yani kuna vitu vingine hata kuongea naona inaniuma rohoni, ni aibu, yani ulikuwa hivi. Ila sasa tokea nimetangaza kuokoka na hata kwenye shughuli zangu sijawahi ambiwa neno baya. Na kila ninakotokeza kwanza kuna watu ambao wale ambao sijawahi onana nao kabisa kwa muda mrefu, kwa miezi kadhaa nyuma huko, wakiniona lazima washtuke.
Wanakushangaa.
Ha! Nilienda sehemu moja nikakutana na mama mmoja, huyu mama ananifahamu sana. Nikaenda nikamsalimia, tukawa tunapita, nilivyomuona nikasema ngoja nimsalimu. Kwenda kumsalimia yule mama, mama shikamoo, za siku nzuri. Mimi napita, haya asante. Unanikumbuka? Sasa mimi nimekusahau. Nikamwambia mimi si Mkadange. Ha, asa mbona umekuwa mdogo? Nikamwambia nimeacha kunywa pombe. Sasa hivi nacheza na Biblia, namtafuta Kristo. Na mimi ipo siku nitakuja. Aliniambia kuna kitu alichoniambia, alisema kweli Mungu anaweza.
Akasema hivi.
Mungu kweli anaweza. Japo mimi huwa sisali, kweli Mungu anaweza. Nikamwambia nashukuru mama, tukaagana. Kuna nikienda pia kwenye shughuli nilikuwa nafanyia stendi. Kule ndio wananishangaa mara mbili. Kuna maneno ya vijana, si unajua tu. Uko hivyo. Kweli mwisho wa dunia umefika. Ngoja na sisi tuokoke. Kama ni wewe kweli umeamua kufanya kitendo kama hichi na kumkubali Bwana Yesu Kristo, tunaomba na sisi tuokoke.
Mwisho ndio.
Kwanza tunaona umebadilika. Wanaongea, sio mimi, wao wanaongea. Tumeona umebadilika ghafla. Hivyo.
Kwa hiyo hivi kwenye nadhani mwanzoni wakati unakunywa pombe ulikuwa na watu ambao unafanya nao kazi ambao walikuwa wanakunywa pombe. Je, kwenye kazi umepata athari, labda sisi upati kazi kwa sababu kampani yako ilikuwa inakunywa pombe, baada ya kuokoka siku hizi upati na kazi kwa sababu umejitenga nao, kwa maana unywe naye pombe na vitu vingine, hiyo haijakutokea?
Hiyo haijanitokea, haijanitokea kwa kweli. Ni mimi tu ile company niliyokuwa nayo mara ya kwanza yenyewe, sio mimi.
Yenyewe ndio imekaa pembeni.
Yenyewe iko pembeni, lakini japokuwa ipo pembeni hainisemi vibaya.
Kwa kwenye kazi mnafanya, mnaitana vizuri.
Kwenye kako yao wananiita, ya njoo kuna kazi ya siku mbili tatu hapa, naenda nafanya, na kwa kweli sikosi riziki, sikosi riziki sikosi.
Ukosi. Ndio.
Njoo kuna kazi bado naenda nafanya narudi.
Okay. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba hakuna hasara yoyote umeipata tangu umeacha kunywa pombe, kwamba kuna connections za watu fulani zimevunjika ambao walikuwa wanakusaidia. Unajua kuna ule ulevi ulisema kwamba hata usipokuwa na hela pombe utakunywa tu ukienda klabuni, yani kuna company. Lakini sasa unaweza kusema da, labda baada ya kunywa pombe naona ile kampani yangu imevunjika, nitaishije sasa, ndo marafiki zangu. Hiyo mambo haijakutokea kabisa wewe. Yani kila kitu kiko sawa, tena unaona mambo yamekuwa mazuri zaidi.
Yaani naona mara 200, sijui niseme nini toka rohoni. Na kwenye maisha yangu mimi sijawahi kuacha kunywa pombe.
Tangu umekuwa mdogo.
Hii 2023 ndio jambo la ajabu kabisa kwenye dunia na sirudi nyuma. Na siku nilivyotangaza wokovu wangu mbele ya kanisa pale, naona kuna kitu niliwaambia.
Jambo la ajabu.
Niambia sirudi, nasonga mbele.
Nyuma.
Maumivu niliyoyapata nyuma ni makubwa ambayo sitaki kugeuka kabisa, hata nigeuke niyaangalie. Yamenifanya sehemu nyingi sana niharibu mambo mengi. Kwa kweli sifa yangu mbovu ni hiyo, ilikuwa ni hiyo.
Ni hiyo ya kunywa pombe.
Ni pombe tu.
Sasa
Nagombana na baadhi ya mabosi zangu kwa ajili, yani ni pombe tu. Kadange bwana, acha kunywa pombe. Ukimaliza kazi ndio unaenda. Lakini unakuta sasa kuna mida mingine nafanya vitu mpaka mimi mwenyewe baadaye naanza kujilaumu, kwa nini nimefanya vile? Unakuta nipo napakia abiria. Nawapakia, yani gari inakaribia level city kabisa. Kuna vijiwe vyetu, tunajua stand, vijiwe vyetu pale pana Kievanti, pale pana Varu, chap. Ndani ya dakika 10 20 akili imehama.
Network imeanza kukata.
Na nikiwa naye hapo pengine dereva wangu akili imeshahama. Kwani wewe unakunywa pombe saa ngapi?
Nakuuliza.
Yeah. Mpaka ugomvi unatokea, ugomvi mara nyingine, mara nyingi hadi kupigana. Lakini kesho unatukuta tena yeye mwenyewe ananifuata.
Twende kwa piga kazi.
Twende tukafanye kazi.
Kwa hiyo kana katika baada ya kuokoka sasa
Ndio.
umeona faida gani?
I see.
Acha kwanza kwenye familia yako umeona faida gani? Alafu tutaongea kwenye mambo mengine. Kwenye familia yako tumeona faida gani?
Kwenye familia yangu bado nishakuelekeza kwamba mtoto wangu mimi anaishi na mamangu mdogo.
Ndio. Ya, tunazungumza ile familia inayokuzunguka, watu unaokaa nao pale.
Ile familia naoishi nao pale ndani wanajisikia raha sana na yani haiwezi, yani zamani wakati nakunywa tulikuwa tunaweza tusionane hata wiki. Sasa hivi wao ndio wanakuja, kaka, tumefurahi kukuona, umeamka salama. Yani ni amani, yani wanajisikia raha. Tunakaa wote pamoja sebuleni. Tena sasa hivi nimewafanya hata mle ndani pia wao kama wao nao pia wamebadilika, yani wamebadilika.
Kuna namna fulani wameacha mambo fulani hivi.
Yani kuna mambo fulani ambayo nilikuwa nafanya mimi nyuma na wenyewe sasa mle ndani nyumba nzima sasa wameshabadilika. Wamebadilika kabisa, na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu. Ugomvi ule wao kwa wao mara hivi, sasa hivi unawakuta sasa wale wote wako pamoja.
Wako pamoja.
Yeah.
Okay. Je, kwenye marafiki huko mtaani, kwenye kazi unaona mabadiliko gani? Yaani tunaongelea kwamba kuna zamani ulikuwa unapata hela, ulikuwa unaichezea. Sasa hivi unapata hela. Je, unaona unaitumia vile ambavyo unapaswa kuitumia?
Ya, mi zamani kwanza nilikuwa nikikaa na shilingi 5,000 au nimetoka kufanya kazi nina 5,000 au 10,000. Nikae nayo mfukoni ili nigundue nini?
Yaani
Nikaona ni hela ambayo haiwezi kunitosheleza kitu chochote. Mimi yani sijui nilikuwa sielewi nilikuwa nawaza nini. Ila sasa hivi hata nikiipata 2,000
Unakaa nayo, unasubiri kazi ya kuipa.
inaweza kukaa nayo. Unakuta inakaa hata wiki. Yeah.
Kama una kazi nayo utumie.
Sina kazi nayo sasa, nimetamani sana ni maji, chakula. Ila makundi mengi sana yananifuata. Mengi mengi, na namuomba Mwenyezi Mungu angewaleta na hawa wenzangu. Makundi mengi yananifuata. Sijui nianzie wapi. Mengi sana wananifuata wakijiuliza. Wengi wananifuata, umetumia dawa gani na sisi tuache. Nawaelekeza namna ya kufanya, nawaelekeza Biblia. Hii naomba Mungu anisaidie kwa kweli.
Na itawezekana.
Iwezekane, iko siku iwezekane.
Kama wanakutafuta wanataka kujua jibu, inawezekana.
Wengi wanakuja na kila siku, lakini sasa wanakuja afu ni wananikimbia pia.
Wanakimbia.
Nikiwaambia bwana ni hivi, hamna, haiwezekani bwana. Kwa wewe lazima ulitumia dawa. Nawaambia hapana. Ni hivi sasa haiwezekani. Kwanza ni kitendo, yani hadi watu wengine mpaka sasa wakiambiwa Mkadange ameacha kunywa pombe hawaamini. Yani mpaka waje wanione. Wananitafuta watu toka huko wakija, bwana vipi? Twenzetu. Utayana nunua bia, na mimi naomba nisaidie soda. Kwani imekueje? Kuna kitu lazima kimekukuta wewe. Naambia hamna kitu chochote kilichonikuta. Ni hivyo tu maamuzi niliyoamua.
Na Mungu anakusaidia.
Niko upande wa pili na Mungu ananisaidia kama hivi mnavyoniona. Yeah.
Okay. Watu wengi wanasema hakuna kazi ngumu kama kuacha pombe, kwa sababu pombe ni addiction, ni uraibu tunasema. Yaani ni kitu ambacho ukishaanza kukinywa kinakung'ang'ania.
Na kinang'ang'ania kweli.
Yaani kinang'ang'ania. Watu wengi wanasema ni vitu ambavyo huwezi kuacha, sigara, pombe na vitu vingine ambavyo tunasema mtu anakuwa kama ni ulevi tunasema, ambao kana tabia fulani kanajengeka ndani yako. Wanaosema hauwezi kuacha, unawaambiaje watu ambao wanasema?
Alo, inawezekana kama mimi nilivyoacha inawezekana, na wanaosema haiwezekani kuacha wanifuate, mimi nitawaelekeza namna ya kufanya.
Kwa inawezekana kwa njia gani?
Kwa kusoma Biblia, maombi, kwa kukiri Yesu, kwa kumkiri Bwana Yesu Kristu, inawezekana kabisa.
Yaani kumbe Yesu anayo nguvu ya kubadilisha tabia za watu, kubadilisha mienendo ya watu, kubadilisha vitu vingi kwenye maisha ambao walizani kwamba havitawezekana. Yesu anaweza kubadilisha.
Ana uwezo wa kubadilisha. Sasa hivi tunavyozungumza hapa likawa hivi, tukipiga hatua 10 mbele akalibadilisha likawa jipya.
Ikawa jingine kabisa. Inawezekana.
Ya, inawezekana.
Inawezekana. I say Mungu akubariki sana.
Nashukuru.
Naamini ushuhuda ambao umeuleta mbele zetu na umewaambia wapenzi watazamaji pale, utawajenga, utawapa kitu kwenye maisha yao, Na utaonyesha namna ambavyo kwa Yesu kila kitu kinawezekana.
Ndio. Ni sahihi.
Kwa sababu hatuongelei tu dhambi ya ulevi na kila kitu ambacho mtu kinamshinda, kama ni magonjwa inawezekana, si ndio?
Yes.
Kama ni tabia zingine, wizi, uasherati, uzinzi na tabia zingine zote ambazo mtu anahangaika kuziacha, kwa Yesu inawezekana kufanya nini? Kuziacha.
Kuziacha.
Kama wewe uliweza kuacha pombe kwa umri wa maisha yako, nikuona wewe ni mtu mzima kabisa, umeishi maisha yako yote unakunywa pombe, 2023 ukaja kuacha, manake inawezekana kuacha kila aina ya tabia ambayo mtu anadhani kwamba haitaki kwenye maisha yake.
Inawezekana. Na najua wapo wengi, usione mtu anaenda anakunywa, yani wengi wanatamani, yani mimi ningeacha kunywa pombe mimi. Yani mimi ninge, lakini unakuta kesho amerudia amelewa. Yani mimi ningeacha kunywa pombe. Yani hiyo hali na mimi ilikuwa ikinikuta mara kwa mara.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa. Namshukuru Mungu kwa kweli. Niliona kama utani utani hivi, ile baadaye siku zinavyozidi kwenda, namshukuru Mungu mpaka sasa hizi ni safi kabisa.
Kumbe inawezekana.
Inawezekana 100%.
Mia.
Inawezekana.
Kwamba mtu anaweza akaacha dhambi na mambo mengine yote mabaya.
Inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Una neno gani la kuambia watu wote wanaotutazama kuhusu maisha yao, kuhusu kumpokea Yesu?
Yeah.
Una jambo gani la kuambia wenye tabia hizo, wasio hizo tabia, walevi, wazinzi, waongo, watu wote, una jambo gani la kuambia? Hebu waambie watazamaji jambo ambalo unadhani unaweza ukawaambia.
Ya kuzungumza yapo mengi.
Ndio.
Ya kuzungumza yapo mengi. Ila lililopo sasa hivi chini ya jua naloliona mimi, hii ni kama leseni tuliopewa na Mwenyezi Mungu tuje tuishi huku duniani.
Ndio.
Ninavyojua. Badala ya hapo atahitaji leseni yake ni kifo, baada ya kifo changu mimi, na maana niende nikamuone yeye. Je, nimefanya nini huku nyuma?
Ehe. Unaendaendaje pale?
Naendaendaje? Kwa sababu mimi ninavyoona mbele ya maisha yangu nimefanya mabaya sana. Sasa hivi ni kumkiri Yesu na kumuita Yesu.
Kutengeneza maisha yetu.
Anaweza kabisa. Hilo yani anaweza, halipingiki. Yeah.
Kwa hiyo jambo moja ambalo nasisitiza ni kwamba watu waje kwa Kristo.
Waje kwa Kristo. Hakuna jipya.
Hakuna jipya.
Halipo jipya, kwa sababu hakuna kitu ambacho mimi sijakifanya.
Cha ajabu hapo.
Yaani hakuna kitu ambacho sijakifanya, vitu vyote nimefanya. Ujanja uliobaki sasa ni kumkimbilia Kristo.
Kuja kumkimbilia Kristo.
Yes.
Na Kristo kweli anafanya kazi kwenye maisha ya watu.
Anaweza.
Wanaosema mna kuokoka wanawaambiaje? Kwa sababu kuna watu wanasema kuokoka duniani, unaokokaje wewe kijana?
Wokovu upo.
Wokovu upo.
Wokovu upo. Wokovu kwanza utamuona tu mtu kwamba huyu sasa anachokifanya kweli hili ni jambo la wokovu.
Kwa nini unasema wokovu upo?
Yaani inawezekana.
Inawezekana.
Huyu maisha yake sasa alikuwa hivi, sasa hivi amebadilika. Unaona kadiri siku hadi siku. Kwa mfano mimi kitendo cha kuishika hii Biblia hii zamani kwangu ilikuwa kwangu naona ni kitu kisichowezekana, lakini naona kwanza naona kama najizalilisha hivi, ila kwa sasa hivi hii lazima nisome angalau, yani na kadiri siku inavyozidi, bado ni mchanga, lakini kadiri siku hadi siku ninavyozidi kusoma Biblia najifunza vitu, afu na kila siku ninapofungua Biblia naona ninaposoma neno fulani linakuwa kama linaniongelea mimi, afu nilifanyie kazi taratibu, na kila siku ninapozidi kuifunua Biblia naona kitu vinakuja kuwa vipya kila siku hadi siku.
Yaani ni vitu vya kushika vimeisha. Vitu vipya.
Na nilikuwa nikiona hivi naona naweza nikashtuka hadi kushtuka, lakini sasa hivi nalala nayo.
Safi.
Yaani lazima na ni lazima nilale nayo. Na lazima nisome angalau, nifunue tu, nisome angalau, hata ikinikuta nimelala usingizini, potelea mbali.
Safi. Mungu akubariki sana.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati ambao umetupa kutusikiliza na kutazama mahojiano haya na mtumishi wa Mungu Stanislaus Mkadange. Naamini ushuhuda huu umekujenga kabisa, umekuimarisha na umekuaminisha ya kwamba kwa Yesu kila kitu kinawezekana. Na kama una changamoto yoyote ambayo unaipitia kwenye maisha yako ya tabia yoyote mbaya, ikiwemo ulevi kama mtumishi wa Mungu hapa ambao ulikuwa unamsumbua, uasherati, uzinzi, wizi, uongo na tabia nyingine yoyote unayojua wewe ambayo ni mbaya, inakutesa, addiction ya aina yoyote inayokusumbua, Yesu bado analo jibu la kuweza kukutoa kwenye hiyo tabia.
Usisite kututembelea hapa hapa, tupo Iringa mjini, maeneo ya Mtwivila, kanisa la PHM Pentecost Holiness Mission hapa Mtwivila, karibu na shule ya Viziwi. Tupo hapa tunamtumikia Mungu, tupo na mtumishi wa Mungu hapa Stanislaus Mkadange ambaye bado anaendelea kumpenda Mungu na amesema kabisa kwamba hatarudi nyuma kamwe. Kwa Yesu kila kitu kinawezekana. Kama una jambo la kuwasiliana na sisi, unataka ushauri, unahitaji maombezi, usisite kuwasiliana na sisi kupitia namba ambazo zinaonekana hapo chini kwenye video yako. Kuna jibu utalipata kutoka kwa Kristo kupitia watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa. Mungu akubariki sana. Usahau kusubscribe na kushare ujumbe huu ili uweze kuwafikia watu wengine wengi ili waweze kupokea baraka hizi kutoka mahali hapa. Mungu akubariki sana. Karibu tena wakati mwingine. Amen.